Ilivyo ada yetu, leo siku ya leo tena hili hapa shamba jengine. Siku yetu imejaa ratiba kali sana, kuanzia asubuhi ni kutembelea mashamba. Hii shamba jingine ni kwa Mwala, liko kata Miono kwa Mwala, ambapo tunaenda kuangalia pia shamba hili. Pia kuna mteja ambaye kuna mkulima ambaye ametuhitaji tutembelee shamba hili. Nchini Tanzania hatuna mipaka, pale ambapo tutahitajika, kama unatuhitaji nawe usikose kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757. Hapa tunaelekea kwa Mwala, kwa Mwala ni kata Miono, hapa ni Bagamoyo, na ambatana nasi uweze kuona huku kwa Mwala pengine katika mashamba haya kuna changamoto gani na namna gani basi tutaweza kupendekeza mapendekezo ya kutatua hizi changamoto kwa kushirikiana na wakulima na wadau mbalimbali. Changamoto kama nilivyokuambia za kilimo ni nyingi, yaweza kuwa ukalima vizuri ukavuna vizuri ukapigwa kwenye soko. Yaweza kuwa soko zuri lakini ukawa ukalima vizuri lakini ukakosa mtaji. Yaweza kuwa ukalima vizuri kila kitu kizuri lakini ukakutana na changamoto nyingine za kama mvua hapa na hauna mbinu za umwagiliaji. Unaweza ukawa na kila kitu lakini wakati mwingine ukapata mbegu mbaya ambayo inakupa mavuno hafifu. Unaweza ukafanya vizuri kila katika mambo yote hayo, lakini ukakutana na shida ya kukosa madawa, yani madawa ambayo pengine ni aidha madawa yako bei ghali au madawa yale husika hayapo katika eneo lako. Kwa hiyo AJE Farms tunashirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi kwa ushirikiano wa pamoja ili tuweze kuleta tija kwenye kilimobiashara. Ambatana na AJE Farms, mashamba yanayotembea, na hii ndio uhalisia kwamba ni mashamba yanayotembea. Tunatembea kutoka kijiji kwenda kijiji kingine, kata hadi kata nyingine, mkoa hadi mkoa mwingine, mtaa kwa mtaa, na tunawasaidia wakulima wetu kufikia katika hatua ya kilimo chenye tija kwa kutatua kila aina ya changamoto kuanzia zana hafifu, pembejeo, ukosefu wa masoko, elimu duni, mitaji na kadha wa kadha. Hebu tuende kwa Mwala tuangalie ni kitu gani ambacho kina wasibu wakulima katika eneo hili. Ndio kwa Mwala Karungwa, ndio tunaingia kwa Karungwa hii Miono. Tunakuja kuangalia, tumetembea mapori makubwa sana kweli, tumetembea mapori makubwa nikiwa na mwenzangu hapa ambaye pia ni mmiliki wa shamba ambalo tumetoka lile kwa Mande, lakini kule pia ndani ya kata nyingine pia yuko na shamba jingine, na hapa tumeanza pia kutembea kuangalia pia shamba lake kubwa hivi, lote limesafishwa na kulimwa, lote hili ndio tunaenda kuangalia, lakini nyuma yetu tumezungukwa na mapori makubwa sana, mapori makubwa ambapo tuna hii inatuambia nini? Kwa nini kila mahali tunapopita kuna mapori makubwa sana? Tunapenyeza ndani ya misitu, maeneo makubwa, tunatembea kwenye mapori. Tungeenda kule kwa hatua labda kama ule jamaa ungepiga kule hatua pale. Pale. Unaona, kwa hiyo tuna nyuma yangu mapori makubwa, pori kubwa sana na upande ule tena pori kubwa sana yani. Eneo hili limekuwa ni eneo ambalo lina mapori makubwa sana kwa kweli, unapenyeza, huwezi kuja na gari eneo kama hili. Unaona, tunakuja na pikipiki. Usafiri wetu ambao tumetumia ni pikipiki, na tulichobaini kwa uhalisia kabisa ni kwamba bado Tanzania tuna fursa kubwa sana, tuna mapori yani. Unaona, tuna mapori makubwa, sio kwamba ni hifadhi, sio hifadhi, hizi ni maeneo tu yamebakizwa, watu hawajaendeleza, lakini kuna sababu labda ziko kubwa sana kwamba watu kwanza wengine hawajagundua kwamba kuna fursa katika kilimo, ndio. Lakini pia waliogundua pengine wamelima lakini hawajapata mafanikio. Kama mtu amelima lakini hajakutana na soko, hajapata mafanikio, anatelekeza shamba lake miaka nenda rudi kama hivi.
Lakini mwingine amekuwa kama wengine hana utashi tu, yani mtu amekuwa amekaa mijini na anabakia kusema kama sifa hivyo, sema mimi na shamba kubwa sana Bagamoyo, mimi na shamba sana. Mtu mwingine anakaa nje ya nchi, mengine ana ekari kama 500 600, lakini zimebaki pori, ana mpaka anafika hatua ya kufa bado hakuwahi kuvuna hata shilingi kutoka lile shamba. Shika mashamba yale umeyakalia na mwisho siku hajaendelezwa. Lakini hapo ndio pengine wanapata kuanza kuelewa serikali inaposema kwamba okay, kwa wewe ukiwa umechukua shamba na hujaliendeleza miaka kadhaa, shamba hilo linanyang'anywa, wanapewa watu wengine. Mimi nafikiri napata mantiki kubwa sana, kwa sababu haiwezekani ukalie shamba miaka nenda rudi miaka 20 30 bila kuliendeleza. Inawezekana kuwa kweli una changamoto kweli, mojawapo aidha ni mtaji wa kuendeleza ile shamba, yaweza kuwa, lakini sasa hivi dunia ishakuwa rahisi na kuna abia kuendeleza shamba. Unaweza kawa wewe hutaki kuendeleza shamba lile, lakini kuna abia. Kwa mfano si AJE Farms, endapo unakuwa na shamba na pengine unahitaji kuliendeleza, unatafuta namna ya kuliendeleza ile shamba, tunatafuta njia ya kuweka sisi kuweka shamba darasa pale na kushirikiana nawe na kugawana mapato kama katika mkataba maalum ambao tunawekeza kwa pamoja. Wewe unaleta shamba, sisi tunaleta miundo, kwa tunajenga miundo mbinu, tunaweka utaalamu na tunaweza kuwezesha pamoja hivyo. Lakini pia kuna namna nyingi sana, labda unaweza kuwa pia huna elimu ya kuendeleza ile shamba. AJE Farms tumekuwa tukiwafikia kulima kuhakikisha kwamba wanaendeleza yale mashamba. Kwa hiyo tunaendelea. So hapa jirani na shamba hili unavyoona nyuma yangu pia ni shamba ambalo pia wamepanda kosa lile lile, ingawa sio mteja ambao tumekuja kumtembelea, lakini nikidokeza kidogo, kitizama hivi kwa jirani naona amefanya kosa lile lile kama ambalo amefanya wakulima wengi eneo hili. Nao pia wamepanda mahindi vile vile, ni eneo kubwa sana na wamepanda mahindi huku nyuma yangu pia kuna shamba kubwa sana wamepanda mahindi, mahindi hayajaweza kustawi, hakuna miundombinu ya umwagiliaji, mahindi yote yamekauka na hakuna kinachotegemewa kuvunwa. Pesa nyingi imeingia, badala ya kuwa umewekeza kwenye kilimo, badala yake umezika pesa kwenye udongo. Umelima lakini ukazika pesa kwenye udongo sababu hapakuwa na mikakati, hapakuwa na mbinu. AJE Farms tunachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuangalia namna ya kutengeneza miundombinu, namna ya kutengeneza mikakati ya kuwekeza katika kilimo kwa pamoja. Nilikuwa nasema uwepo wa mapori maeneo mbalimbali yanasababishwa na aidha mkulima amewekeza lakini hakupata kitu, kwa hiyo akata tamaa, ameacha mashamba yanakuwa mapori, au pengine wengine hana utashi, au wengine ndio vile wanabakiza kwamba ardhi inabakia kama ni vile sehemu ya sifa tu basi. Wanasema mimi na mashamba makubwa, lakini miaka nenda rudi hakuna kitu kilichofanyika. Unaona, so tunaenda kwenye shamba lenyewe, ndio tunaendelea kupima. Shamba liko upande wangu huu wa kushoto, ndio shamba lenyewe. Tushaanza kuingia kupima na kubaini pengine tutafanya nini katika shamba hili. Okay, ambatana nasi mpaka mwisho kuonesha vile hatua kwa hatua kile ambacho kipo katika shamba hili. Okay. Hapa ndio shamba limelimwa tayari. Unaweza kaona aina ya udongo uliopo, aina ya udongo uliopo unaona. Kwa hiyo huu udongo ina maana kuna njia nyingi za kuangalia udongo, lakini hasa mbinu mbalimbali kwa kuchukua udongo, kupima, kupeleka maabara, kuna kuangalia texture, kuna pia kuweza kutengeneza matonge na kuangalia tabia za udongo za kupitisha maji na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviangalia, lakini kwa hapa huu udongo ni mfinyanzi uliochanganyikana na kichanga kwa kiasi kidogo, na ndivyo unavyoonekana kama hivyo. Ni udongo wenye rutuba, lakini si rutuba nyingi kwa sababu maeneo pia hii ni shamba ambalo limelimwa labda misimu miwili mitatu, lakini watu wamelima zao moja. Kinachoangaliwa hapa pengine limewahi kulimwa shamba hili, lakini kuna hatari pia, shamba hili limelimwa zao moja, na ndicho tunachokiona ukanda huu wa Tanga kwamba maeneo mengi ukanda huu wa pwani kwamba maeneo mengi watu wanalima mazao ya aina moja miaka nenda rudi. Kinachotokea ni nini hapo? Inatokea kwamba aina ya virutubisho fulani kwenye udongo vinaisha, lakini pia aina fulani ya magonjwa yanashamiri, kwa sababu aina fulani ya magonjwa, mwaka huu umeweka mahindi mfano, si ndio? Hapa jirani na shamba pia amestawisha mahindi kama hivi, lakini mwaka huu umeweka mahindi, mwaka kesho kaweka mahindi, msimu ujao mahindi tena.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku wale wadudu ambao walikuwa wanakula mahindi hawana nafasi tena ya kutoka, wanabakia kwa sababu wanajua hapa wametengeneza kambi, wanatengeneza kambi kabisa ya kuishi. Ndio maana muhindi kama huu unauona huu umekwisha. Pamoja kwamba umekosa maji, si ndio? Lakini umekwisha kwa sababu pia umeshambuliwa na magonjwa ambayo pengine wadudu hawa, kwa sababu hamna crop rotation, hakuna mbadilisho wa mazao msimu mmoja kwenda msimu mwingine, unakuta mwisho wa siku eneo kama hili linashambuliwa sana magonjwa, inakuwa ni tatizo pia. Kunakuwa na uhaba wa virutubisho kwenye udongo. Mfano kama pengine hapa katika shamba kama hili mtu angefikiria pengine kuweka maharage ambayo yangeweza kuongeza nitrogen kwenye udongo. Wakati mwingine unaweza kubadilisha aina zao kwa ajili kwa mambo mengi sana. Unaona, kwa ajili ya kuongeza rutuba, kwa ajili ya kupumzisha shamba, kwa ajili ya kupambana na magonjwa na vitu mbalimbali. Mambo ambayo hayafanyiki, na ndio maana sisi tumekuja kuangalia kama tutaweza kubadilisha watu kutoka kwenye kilimo cha mazoea kwenda kwenye kilimo cha kufuata kanuni na ambacho kitaweza kuleta tija. Tunaambiwa pia hapa, unajua kuna eneo kubwa sana hapa kumezungukwa na wafugaji, si ndio? Ambao hapa bila shaka kuna migogoro kidogo. Changamoto mojawapo katika shamba hili ni migogoro ambayo kawaida wakulima na wafugaji watakuwa na msuguano, kwa sababu wafugaji wana tabia moja sehemu nyingi ya kudhani wao wanaweza zaidi na wana pesa zaidi. Kwa hiyo wanatesa wakulima, na wakulima wanafika hatua wanakuwa na hasira, wanashambulia mifugo na inakuwa inatokea kwa wakati mwingine ugomvi. Na lakini haitakiwi nani hizi watu hao wote kugombana. Changamoto inaonekana, tunaona kama shamba hili. Hiki ni kinyesi cha ng'ombe hiki, kinyesi cha ng'ombe, na kuna sehemu kubwa sana ambapo ng'ombe walikuwa wamekanyaga kwenye shamba hili. Sehemu kubwa tu wamekanyaga ng'ombe, yeah. Na hiki ni kinyesi cha ng'ombe. Shamba hili lote unaona kama vile limekuwa kama zizi. Sasa hiyo changamoto hiyo, kwa sababu lazima tutafute njia, kwa sababu tumetembea shamba hili, hatuwezi kuja kuwekeza tu katika shamba hili bila kujua tunatatuaje changamoto ambazo zipo. Aidha kupitia mamlaka za vijiji, atengeneze hali fulani ya makubaliano, matumizi bora ya ardhi, kwamba sehemu ya kuchungia ng'ombe ni hii, sehemu ya kulima ni hii. Ni jambo la muhimu sana ambalo litaweza kupunguza migogoro katika eneo hili. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunapotembelea shamba hapo tunabaini mambo kadha wa kadha. Ambatana nasi tuweze kuangalia pia mambo mengine katika shamba hili na tuweze kwa pamoja kuweza kuona, kujifunza bila shaka. Baada ya hapa, baada ya kipindi hiki, naamini na wewe utatoka na mawazo ya kuweza kwenda kuyatumia na kuweza kuwekeza kwa tija. Jirani na shamba hili unavyoona, huyu ni mkulima ambaye amefikiria kidogo nje ya box. Ni mkulima jirani na shamba hili. Kutoka kule unaona kuna jirani alipanda mahindi lakini amefeli. Kuna huyu amepanda korosho na huyu anaonekana kwenda anaenda kwenye mafanikio. Sasa tunawaza kwa nini mtu kama huyu pia mkulima ambao tumemtembelea. Unajua kuna wakati ambapo tunatakiwa kutumia maabara au utaalamu mkubwa sana kwenda kupima udongo, lakini kuna wakati ambapo hatutumii kwa, bali tunaangalia mazingira yanayotuzunguka katika ile eneo, yamefanikiwa hajafanikiwa. Naenda kuonesha kwa kuibia kidogo. Huyu ni jirani, hizi ni korosho zimeanza kutunga. Umeona bana, korosho zimeanza kutunga, inaonekana kwa uzuri sana kabisa, kwa mafanikio makubwa. Ni jirani na shamba hili ambalo la mkulima huyu, ni huyu mkulima mwingine, huyu ni mtu mwingine jirani na shamba hili. Lakini ukitizama, nimekuonesha pale mahindi yalivyo na ninakuonesha korosho zilivyo. Sasa nawe kama unatumia akili tu ya kawaida bila hata kwenda shuleni ama kwenda kusomea kilimo, utaona kwamba eneo hili unaweza ukafanya ukawekeza nini. Lakini kitu kikubwa sana, jirani hapa na shamba hili unaona alipanda mahindi, lakini mahindi yameliwa na ng'ombe, yameharibiwa yote na ng'ombe. Lakini mikorosho ni mti ambao hauharibiwi na ng'ombe, unaona. Kwa hiyo kama utataka kukwepa migogoro ya wakulima na wafugaji, kwa wakati mwingine unaweza wewe ukaamua kuweka tu kwa kupanda korosho kama bwana alivyopanda. Sehemu kubwa hii imepanda korosho, lakini amejaribisha kuweka mahindi yote akaliwa na ng'ombe. Kwa hiyo ukipanda mahindi ni kama vile unapandia wafugaji, unaona. Kwa hiyo unaweza ukawaza kutengeneza yaani unasoma mazingira yako, unaweza kaekeza zao gani ambayo itakuwa na tija. Korosho hapa inaonekana kuwa na tija kama unavyoona, tofauti na vile kuforce kuweka mahindi, wakati mwingine yaweza kuwa changamoto kubwa sana. Lakini pia korosho vipi na soko? Kwa hiyo ukiona zao limekubali katika ile eneo, una mtaji wa kutosha na zao linakubali katika ile eneo, lakini kitu kingine ambacho utajiuliza ndugu yangu ni je, zao lenyewe lina soko? Ambatana nasi ili uweze kuendelea kujifunza vitu mbalimbali. Hapa tunapotembea, kila shamba tunalotembelea kuna madini makubwa sana tunatoa, ambayo tunakuelimisha vitu vingi sana ambavyo pengine ulikuwa hauvijui. Tunaenda kubaini changamoto nyingine katika eneo hili Ambatana nasi mpaka mwisho.